Haya mtazamaji, karibu sana, tuendelee mbele katika episode ya 30. Story yetu inaendelea kama kawaida. Hebu nitoe ushauri kwa ajili ya kila mtu ambaye ni mpenzi wa kutazama tamthilia ambazo nazitafsiri mimi kama mimi. Mtazamaji, unapokuja katika chaneli yangu, hebu uwe unapenda pia wakati mwingine kuzitazama hizi video kupitia njia ya playlist. Ukipitia njia ya playlist kidogo inakuwa rahisi kwako, huwezi kuiruka episode yoyote ile. Maanake kuna wakati mwingine kwenye comment nikienda nakuta pale mtu kauliza mbona imeishia 20? Sasa sisi tuko kwenye 30 huku. Mtu anasema imeishia 20. Unajiuliza huyu amesubscribe kweli huyu? Maanake angekuwa anaona kila episode ambayo tukiweka na mambo angekuwa rahisi sana upande wake. Kwa hiyo basi huu ni ushauri tu mtazamaji. Wewe ni mtazamaji ambaye nakusihi sana kwa sababu nakupenda. Basi sihitaji kukupoteza na sitaki pia upitwe na raha. Sitaki upitwe na burudani. Tumia njia ya playlist, inakuwa ni rahisi sana kwa sababu episode zinakuwa zinafuatana, huwezi kupitwa na episode ya aina yoyote ile. Yaani huwezi ruka episode yoyote. Haya, karibu sana, tamthilia inaitwa My Desire. Mimi ni Michael Lukindo Mr Informer. Na burudani basi mtazamaji inaendelea. Karibu sana, tuendelee mbele kuanzia hapa. Sasa pamekucha asubuhi, binti kile alichokiona bado kiko akilini mwake.
都没合过，
Anasema kama ningetulia jamani, hata nisingejionea yote ya.
在道明寺身上，
Yaani kweli Shaozi alikuwa amemkalia kabisa Dao Mingshi.
我根本不想看到那种。
Na ni kwa nini sasa nimeenda kwenye muda kama ule nikashuhudia mambo kama yale?
我到底怎么
Inawezekana basi nitakuwa niliingilia faragha yao. Mwamba akaja akakaa hapo pembeni. Asubuhi hiyo mtoto wa kike huku bado yuko na lile taulo lile.
你
Akamuuliza labda
怎么这昨 晚没睡好？
mbona umeamka mapema sana leo? Au labda ulikuwa haukulala vizuri?
是吗？
Samahani. Yaani jamaa anauliza maswali lakini anajishtukia.
变得越来越笨拙？
Akamwambia huna haja ya kuniuliza maswali mengi namna hiyo.
吵大闹的日子不见了，
Mimi nilivyosikia tu mnagombana gombana vile,
是太过强烈了。
nikajua labda kuna kitu kimetokea, labda ni mnahitaji kuamuliwa. Na mimi sikutegemea nitawakuta katika hali kama ile.
的相处，但是我和道明寺就没办法像花泽类。
Akaanza kumwambia vitu vya kumuumiza moyo. Sasa hivi hata hivyo nimeanza kurelax sana. Yaani nakwambia tulivyokuwa chumbani, Lei alikuwa ananishika mkono, tulikuwa tumerelax sana.
我跟你说一声。
Akamwambia, okay basi sawa nimeelewa. Msalimie sana Lei. Maana yake sasa binti ameanza kujieleza yeye mwenyewe, anaanza kumfanya jamaa aanze kupata wivu kwa kumuonyesha kwamba hata yeye upande wake mambo ni pambe. Mapenzi haya. Haya, ngoja tuone chuma linaendaje ili, maana yake mambo yameanza kunoga mapema kabisa. Binti anatamani sana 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 angeweza kupata majibu ya maswali yake, lakini ndio hivyo, mambo ni mengi sana. Asubuhi ile wakaenda kumwaga. Sasa sisi tunaondoka.
还想多坐一会儿，不然我请司机送你回去。
Haina shida, tutamwagiza dereva awapeleke.
还有刚才就是，
Lakini pia asubuhi nilikutana na Dao Mingshi kule nje, akadai kwamba na yeye anaenda nyumbani.
他说他要先走。
啊，是啊，那大概就不好意思吧。
Nahisi atakuwa anaona aibu tu kwa sababu jana ulitukuta katika ile hali.
一大早不好意思。
是这样子啊。那我们先走喽，谢谢你，小资。
Basi haina shida, sisi tunaondoka.
那我们再联络。
Haina shida rafiki yangu, nitakupigia. Wakaagana vizuri pale. Mtoto wa kike Shaozi anajifanya tu kama mambo yako vizuri na nini, lakini ndani ya moyo wake, yani chini kwa chini panaungua. Unajua wakati mwingine kama yule mama angekuwa basi amemlazimisha yule binti kuingia kwenye mahusiano, ni afadhali yule binti angeamua asiingie tu katika mahusiano kabisa, kuliko kuruhusu kile ambacho yule mama amesema. Sasa angalia jinsi anavyoumia moyo wake. Mapenzi sio kitu cha kujaribu jaribu. Wewe ukiingia ingia kabisa. Sasa mtoto wa kike yale aliyompata usiku uliopita yanauchoma sana moyo wake. Na yeye ndo amesuggest waende hotelini.
让人家亲热，是不是一件很讨厌的事？
Hivi mbona mahusiano yao kama vile yani hawana amani?
老实说，
Mimi nakuhurumia wewe, sio wale.
这种情
Inaonekana kabisa wewe hii kitu inakusumbua wewe.
对啊，
Ni ukweli, yani sijisikii hata vizuri kabisa, yani nakuwa napata wakati mgumu sana.
Kuona watu ambao wanatakiwa wapendane alafu hawana furaha.
把它当成笑话来看。
Mambo mengine sasa hutakiwi kuyaweka sana moyoni.
你会这么介意，那是因
Kama ulivyomuona Dao Mingshi uliyemuona leo, sidhani kama yule ndo ambaye tumemzoea.
到啦，而且他们感情现在这么好，我才不会搞不清楚状况嘞。我觉得你真的很像先知哎，之前你不是说，既然面对
Binti akaanza kuongea kitu kingine kabisa, kubadilisha topic. Nakumbuka mara ya mwisho tulipokuwa tunafanya fanya mambo yetu pale, uliniambia nikimbie.
睁眼
Nikamwambia sasa ni nini hayo machozi yanayokulengalenga?
想哭啊，
Bwana wewe, nani amesema kitu chochote kuhusiana na kutoa machozi? Mbona unabadilisha topic?
你的背可不可以借我靠一下？
Nataka leo nipande mgongoni kwako au nikulalie tu? Binti kweli bwana kilikuwa kinamuuma kile kitu. Akaanza kulia. Yani anaondoka pale akijua kama amemwacha Dao Mingshi pamoja na Yuanzi kule ndani. Moyo unamuuma sana. Sasa utajiuliza kinachomliza ni nini? Kama kweli yeye ampendi Dao Mingshi, yani yeye kinachomliza ni nini? Yani kwa mfano sasa hivi tujiulize, haya analia nini? Tukimuuliza atasemaje? Yani kinachomuumiza yeye kitu ni kitu gani? Yes, anajifanyaga ampendi Dao Mingshi. Sasa kinachomliza hapa leo ni nini? Na amepata nafasi ya kuwa na Lei. Haya, mbona basi asiwe na furaha kama kawaida yake? Haya, ngoja tuende mbele, majibu tutayapata tu.
我回来了。你们在干嘛？爸，你
Ni nini kinaendelea baba?
没有，
Mnataka mwakimbie tena watu wa mikopo au ni nini kinachoendelea hapa?
我 们是没跟你说，
Hatukukwambia mwanangu. Hatukutaka kukupa wasiwasi.
外面已经撑不下去了。
Hatuwezi tena kusalia hapa. Inabidi tu tuondoke.
唉，怪一怪外面太不景气，裁员的裁员，
Tuko kwenye wakati mbaya sana. Kampuni imepunguza watu, kwa hiyo sasa hivi sina kazi mwanangu.
我实在找不到。
Siwezi tena kwenda kazini.
哦，妈妈朋友
Sikiliza mwanangu nikwambie. Mimi nina rafiki yangu mmoja ni mvuvi.
船。
Huyo mtu anavua samaki, anauza sana samaki pale Kigamboni. Nafikiri si mbaya mwanangu, tutaenda huko. Mama unasemaje?
真的行吗？
Hata baba yako pia ni mvuvi mzuri sana. Anaweza kaanza hiyo kazi ya kuvua hivi karibuni.
平常那个
Nimesoma pia magazeti yako ambayo ulikuwa umetoka toka kwenye gazeti.
最喜欢看，
Hakika pia alafu kuna kipindi kizuri ambacho kile unachokipendaga mwanangu, kile unachokipendaga sana, kile unachokifuatiliaga kwenye TV. Tukifika kule utakuwa unakiangalia kila siku.
就 要跟大
Hii ni vita mwanangu, niko tayari kupambana.
大概一个礼拜前，我跟你爸爸
Nilijadiliana na baba yako kama wiki moja iliyopita, lakini jana ndo alikuja na maamuzi yeye mwenyewe.
就有点心动。今天晚上我们才下。
Sasa tumeamua sisi kwa pamoja kama familia, tusikuletee wewe
你的意思？
不高兴的
matatizo. Lakini mama, mimi mbona sijakasirika?
这种工作真是，
Ninaiwazia sana hiyo kazi ambayo baba anataka kuifanya.
这么样的勇敢，
Mwanangu, hata usifikirie sana bwana.
好啊！
Mbona unafikiria mambo mengi hivyo?
我怎么觉得好像很草率啊？
Lakini haya maamuzi mliyoyapanga ni mazuri kweli.
哦，我朋友给我们哦是包吃包住哎，这样子的话，
Mwanangu, kama nilivyosema, hebu usiwe na mawazo mengi sana.
钱呢就
Baba yako ni mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii.
还有
Sisi tulijipanga, tutafanya kila kitu kinachowezekana, tutalipa kodi, tutakulipia ada.
打工的费就不用管我们一家。
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi mwanangu, mbona kila kitu kitakaa sawa tu.
是啊是啊，哎，其实啊，
Ni ukweli mwanangu, hata hivyo tumekuacha umepata shida nyingi sana.
太 多苦了。
Hatutaki tena upate shida.
爸，
Baba mama.
是说
Kwa hiyo mmemaanisha kwamba mnaniacha mimi nibaki hapa?
里面的英德学院花了，
Lakini sasa kama tena tukikuacha hapa tena ukaacha shule mwanangu, pesa zenyewe ndio hizo unaona tena
不就他？
这样子，
hazipatikani. Mama bana, hamwezi kuniacha hapa mwenyewe.
来天了，
Hebu nisikilize mwanangu.
或者再有就业的机会，
Nataka nihakikishe, unajua nilisevu pesa kwa ajili yako.
不过
Sasa nataka nihakikishe kila kitu kitakuwa vizuri kwa upande wako.
你可要好好照顾自己啊。
Lakini kipindi hiki utakachohitaji kufanya ni kujitegemea wewe mwenyewe.
你一个人要坚。
Mwanangu, jitahidi mwanangu, mimi nina uhakika kila kitu kitakaa sawa.
哎，老婆，赶快来打包了，
Haya mke wangu, hebu tuondoke tuwai mara moja.
快点快点。
Sasa wamemwambia binti kwamba atakuwa akiishi hapo peke yake na watamsaidia kwa kumchangia changia kidogo ka pesa kakodi.
你们不能再考虑一两天吗？
Binti akawauliza, lakini baba, kwa nini msingekaa mkafikiria tena na kufanya maamuzi upya?
我真的不想跟你。
Mimi sitapenda kuishi na nyinyi kwa kutengana.
三菜，我们会给你写信的，你也可以打电
Basi mimi na wewe mwanangu tutakuwa tunatumiana barua.
话，然后你一个
Wewe unaandika barua na mimi nakujibu barua.
一定要把门窗关好，出门的时候要多加一件
Wala usijali mwanangu, kila kitu kitakuwa vizuri kabisa, usiwe na wasiwasi, sawa eh?
钱，不要一天到晚吃泡面。
Najua mwanangu kuwa mimi nakupenda sana, na wakati huu unapofikiria kuwa tunakuacha hapa, moyo wangu unaniuma eti. Mama watu wakaanza kulia pale, mwaga michozi kama yote. Haya, wakati tunaendelea hapa mtazamaji, na kukumbusha ni muhimu sana kusubscribe. Usio unatazama tu tamthilia yetu au basi unafuatilia vipindi katika chaneli yetu lakini hujawahi kusubscribe kabisa. Jitahidi subscribe.
上班。
Chingha yuko pale wanapiga story pamoja na binti Shaoyu.
180。
Ehe, mteja anakuja, wanamhudumia, anaenda, wanapiga tu story.
哎呦，好烦哦！
Kijana akawa analalamika,
这样下去的话，搞不好三下学就会休学。
unajua kama mambo hayataenda vizuri, inawezekana akajikuta sasa ameacha mpaka shule.
谢光临。
Walikuwa wanamjadili hapo mwenzao Shankai.
我爸妈分开的话，
Nahisi atakuwa na huzuni sana.
对啊，假如三在我面前哭的话，我一定会抱住她，告
Nahisi kama Shankai akilia mbele yangu, sijui nitajisikiaje.
话，
Lakini natamani kama angekuwa analia mbele yangu ili niweze kumfariji.
谁知道？他说，
Ni Mungu tu peke yake ndo anajua. Tangu nikutane naye,
也很坚强。
Shankai alikuwa ni jasiri sana.
可是我很怕杉菜是把难过憋在心里，
Lakini ikiwa unampenda ni vizuri ukimwelezea hisia zako.
因为他很怕别人同情他。
是哦，那怎么办？
金河，现在杉菜爸妈都不在他身边，你一定要好好照顾他哦。
会，我一定好好护卫我的三爱公主的。三爱竟然在一夜之间失去所有的亲情，我一定在爱情上给她更多的滋润。
哎，清河。
Haya mtazamaji, hapa mazungumzo yalikuwa yanamuhusu Shankai, wakijadili jinsi gani ambavyo wanaweza kumsaidia akae sawa, lakini pia Chingha akionyesha hisia zake kwa Shankai.
有，
Sasa unamwona hapa binti Xiaoyu, inawezekana kama vile naye anampenda Chingha, lakini bado hajawahi kumwambia.
我
Sasa leo alimuonesha dalili, akamwambia mimi nashukuru, unaonesha kabisa unanipenda, lakini sasa mimi na wewe tunabidi tubaki tu kuwa marafiki.
并不是我的心都给了杉菜了，
Mimi tayari nimeshampenda Shankai, kwa hiyo utanisamehe sana. Basi binti ya watu maskini na yeye akawa ametolewa nje pale. Haya ndio yale ambayo anayekupenda unayempenda hakutaki, usiyempenda unaona mambo hayo. Kwa hiyo unaweza kuona upande huu Xiaoyu yeye anampenda Chingha, leo kamuonesha kila aina ya dalili, lakini basi jamaa amemkatalia kabisa. Haya, tunaendelea mbele. Angalia sasa binti yuko katika hali ya huzuni na tafrani kama hivyo. Mwanamama anaingia pale, anamkuta binti akiwa amelala na mawazo mengi sana. Basi
妈刚刚叫你，为什么不回答？
hebu nikuulize, mbona hukunijibu hata simu nakupigia upokei?
你在这里住了这么……
Kwa nini hujaenda nyumbani mpaka sasa hivi na hauonekani pia shuleni? Unajua baba yako ana wasiwasi sana,
妈看你这样闷闷不乐的，
na hata nikikuangalia yani unaonekana huna furaha hata kidogo.
妈，你不要管是了。
Kumwambia mimi niko sawa tu. Niache tu nipumzike.
你是不是跟道明寺吵架？
Au umegombana tena na Dao Mingshi? Ni nini tena kimetokea?
话，
Mama, hapana, sio hivyo.
除非你不顾虑我的感。
Nahisi tu kama labda hajali hisia zangu kwake kabisa.
好，妈不打。
Sasa nisikilize. Sintamuita wala simpigii simu.
就说你最近经常跟一个叫杉菜的女孩出去，
Na mama yake na Dao Mingshi ameniambia kwamba umekuwa ukitembea na huyo binti anaitwa Shankai.
妈，你不要乱有为，而变这样你就相信。
Lakini mama, hebu usizungumze sana hata ukayamaliza maneno yote. Mbona mimi niko poa tu, hata kama nikitembea naye au kuongea naye kuna shida gani? Sasa binti anaongea na mama yake. Kumwambia mama, basi naomba unisamehe. Mwanamama huyu anaitwa Mrs. He.
妈不管你。
Basi anamuelewaga sana mtoto wake, akamwambia wala usijali, nimekuelewa mwanangu. Wakawa wameelewana pale.
你讲，请你放。
Lakini mama, kuna kitu nilikuwa naomba kama unaweza ukanisaidia. Kwa hiyo waliongea hapo wakaelewana baadhi ya vitu. Sasa tunakuja upande huu. Kumbuka sasa hivi binti ameachwa aishi peke yake. Lakini binti huyu ni mchapakazi sana, jasiri, mahiri katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo tuna imani pengine atamanage, ataweza.
就要一个人生活了。
Akaanza kusema kwa hiyo sasa hivi naishi peke yangu. Kidogo akasikia huko nje kama kuna vitu vinagongwa gongwa.
Kabidi kusogea mlangoni.
小资，
He, Shaozi.
你外面好黑哦，
Nje kuna giza sana. Kwa bahati mbaya wakati naingia hapa nimejigonga kwa bahati mbaya.
吗？
Vipi, naweza kuingia ndani? Ingia ndani mwaya.
请坐啊。
Karibu ukae.
跑来找我啊？
Sasa mpaka saizi uko macho unafanya nini? Sikia mwanangu, kuna kitu nataka tuongee.
难道是要跟我说？
Binti akaanza kusema, anataka kuniambia mambo ya Dao Mingshi.
是，你不想听。
Anataka kuniambia nini? Ah, samahani lakini mimi sitaki kusikia chochote unachotaka kuniambia. Binti karopoka. Sasa akaanza kujisikia vibaya.
我今天不觉得
Au ni nini hicho ambacho mbona kama unaangalia angalia huku na huku?
人在家很，
Mimi niko peke yangu, siko na mtu.
妈他们全都搬出，
Wazazi wangu sasa hivi hawakai hapa.
我叫一个人生，
Kwa hiyo sasa hivi mimi najitegemea mwenyewe.
还蛮新鲜，蛮
Lakini hata hivyo nina furaha kwamba naweza kukaa peke yangu.
都每天盯着。
Bila shaka sisi vijana tunapenda kujitegemea.
所以从今以后，
Napenda ninavyoweza kufanya vitu vyote kwa ajili yangu mwenyewe, kujitegemea raha sana.
我也没有多余的力气。
Lakini sasa hiyo inani keep busy mimi, inakuwa siwezi kujichanganya kufanya mambo mengine kabisa.
以后你有什么事情找我商量的话，
Kama utakuwa una jambo linakutatiza siku zingine za baadaye, unaweza ukaja ukaniambia nikakushauri.
你是不是讨厌？
Nikuulize kitu Shankai, hivi unanichukia?
不是你想，
He, hapana, mimi nakuchukia kwa nini? Kwa nini unawaza hivyo?
其实如果你讨厌我，所当然的。
Lakini kama unichukii, basi haina shida, mimi nimekuelewa.
我对你撒了谎，
Unajua kuna kitu nilikudanganya.
嫉妒你吧，不敢对你说，
Labda nilikuwa na wivu na wewe, ndio maana nikawa nakaa kimya tu sikukuambia ukweli. Ukweli ni kwamba ule usiku uliponikuta nimemkalia Dao Mingshi, mimi na yeye hatukufanya mapenzi.
都没有发生，所以我们什么事情也没有发生。
Na yeye pia Dao Mingshi ameniambia wazi kabisa kwamba mimi hawezi tembea na mimi.
我 在他面前脱光，他
Nilidhani labda nikikaa utupu mbele yake pengine atakuwa mdhaifu mbele yangu, lakini akaonesha yeye ni mwanaume wa tofauti.
他居然没毛动，
Sikutarajia kabisa kama nikifanya hivyo bado hatalala na mimi.
作为女人最大
Kusema ukweli, haijawahi kutokea nimesikia aibu kama siku hiyo. Sasa sijui kwa nini anamwambia Shankai.
我已经拜托母
Akasema leo mapema mama yangu amekuja kuongea na mimi na akaniambia kwamba eti kama ni vipi niamue kufanya maamuzi ya kufunga ndoa na Dao Mingshi. Sasa Shankai akamuuliza, kwa hiyo umeamuaje?
局面，可是我还真
Mimi nimeamua kuachana rasmi mimi na Dao Mingshi, simuhitaji tena.
是来跟你说这些话的。
Nimekuja tu hapa kwa ajili ya kukwambia hilo.
我因为我跟阿四这场婚姻，
Dao Mingshi kusema ukweli ni mtu ambaye pengine anakuhitaji wewe.
跟你成为好朋友。
Labda mkiwa pamoja atakuwa na furaha zaidi kuliko akiwa na wewe.
对不起，一直哭。
Samahani, unajua tena naongea hivi lakini kusema ukweli sijui najisikiaje. Hata mafua yanayonitoka kwa sababu ni allergy tu ya baridi.
我说出那些过分的话？
Au labda nitakuwa nimeongea kitu ambacho kimemkwaza huyu dada.
烦。
Kwa nini Shaozi ananiambia vitu kama hivi?
结果他
Kwa nini wanaamua kuachana?
就是为了
Yaani amekuja kote huko kwa ajili ya kuja kuniambia hilo tu.
对 不起，我先走了。
Haya, samahani mimi naondoka. Shaozi, sikia.
如果你不嫌弃的话，我愿意永远做。
Kama hutojali, naomba basi mimi na wewe tuendelee kuwa marafiki. Binti akashangaa, akamkumbatia. Leo amemwomba kabisa.
我在，
Akamwambia siku zote utakuwa mtu wangu wa kunisapoti na sitakuletea shida yoyote, nimekuelewa.
如果你真的当我是你朋友的话，
Kama basi umeamua iwe hivyo, sahau juu ya jinsi ambavyo mimi najisikia.
欺骗
Tuachane na mambo yote yaliyopita, tugange yajayo. Haya rafiki yangu, mimi naondoka. Wakaagana pale. Basi binti akaondoka. Alafu nimesahau kukwambia kitu.
是因为
Unajua Dao Mingshi amenikataa kwa sababu amedai kwamba yeye macho yake amekuona wewe tu, yani wewe ndio uko moyoni mwake tu. Sasa wakati huyu spy anatoa ripoti kule, Dao Mingshi akaja akamkuta.
少爷，
Ndio bosi.
是我儿子回来了，
Hatimaye mwanangu umerudi nyumbani.
去吩咐厨房帮阿四弄点。
Hebu ongea na mpishi aandae chakula.
不必了，我一点都不饿。规划。
Hata usihangaike mama, mimi sina njaa.
是谁教你这么没有礼貌的？从进来到
Ndio tabia gani hiyo? Yaani unakuja hapa hata hujanisalimia unaanza kunionyesha unakataa chakula.
妈，
Mama hataki mama yake amguse.
怎么了？
Nini shida?
现在长大了，连
Hautaki kumkumbatia mama yako?
我要跟何氏企业的小智解除婚约。
Naomba usitishe kabisa ndoa yangu mimi na Shaozi.
你说什么？
Unasemaje?
我已经跟小智
Nishamwambia Shaozi kwamba mimi simpendi na wala sintomuoa.
结婚，
Mama kaambiwa makavu live.
电话到，
Sasa nataka tumpigie simu ili tuweze kuongea naye. Na lazima niwasiliane pia na wazazi wake kwanza. Hapana mama, mimi nimeshamwambia jinsi ambavyo mimi najisikia.
这样我觉得我已经跟他道歉。
Hauna haja ya kuomba radhi pia kwa familia yake kwamba eti hatutafunga ndoa.
帮我不，我要
Oya, hebu sikiliza, fuata maelekezo yangu, wapigie familia ya Shaozi uwaombe radhi.
四，
Kijana akachukua ile simu akaitupa mbali.
你听我说，看，除了他以外，
Nisikilize mama, mimi nampenda Shankai. Sintaoa mtu mwingine zaidi ya Shankai.
由不得你说。
Unawezaje kuthubutu kuniambia maneno kama hayo?
何董事长千金小，
Nimekuchagulia Shaozi, unaniambia unataka kumwoa Shankai?
我告诉你，
Wewe una akili kweli? Unaenda kuoa binti masikini anatoka kwenye familia ya kimaskini kama yule?
就是下辈子他都。
Hilo jambo halitotokea kwenye nyumba yangu. Sasa kwa nini mama unalazimisha mimi kuwa na mtu ambaye sina furaha naye?
筹码，
Kwa sababu tu ya biashara za hii familia.
如此，你要拆散他跟他爱的男人。
Imefikia wakati sasa unanichagulia hadi mtu ambaye wewe ndo anakufurahisha.
这件事虽然姐姐没有，
Je, umefikiria kuhusiana na furaha yangu mimi?
这件事是他心里最大的遗憾，
Unataka kuja kunisababisha mimi niishi kwa majuto siku zote za maisha yangu?
受你摆布。
Sintoruhusu hilo litokee.
那么我也可以告诉你，我也不会认
Na mimi sitaruhusu ufanye jambo lolote litakaloleta majuto katika hii familia.
这的婚事是决定，
Na nasema tena kwa mara nyingine, utamwoa Shaozi.
做不到明。
Hayo ndo maamuzi yangu ya mwisho na hakuna mwingine wa kupangua.
这长辈，
Sasa nasema mama, kama unanilazimisha, kama unataka nikuridhishe tu nitafanya hivyo, lakini Shaozi atajuta maisha yake yote, nakwambia ataishi maisha ya tabu sana.
小智在一起的话，痛苦一。
Unanielewa? Lakini mama, kwa nini lakini unataka kuharibu maisha yangu?
那要毁掉我这一生。
如果你真的娶了
Ikiwa utaamua kumuoa Shankai, wewe ndo utaharibu maisha yako wewe mwenyewe.
自毁前程、财产事业，跟我们道明家如果能够结盟合
Hivi kweli unaona yeye anaendana na wewe hata kidogo?
场上，你还有，
Unakuja kuniambia vitu vya kipumbavu kabisa kwa kujiamini kabisa.
你就应该感激。
Ulipaswa kunishukuru sana wewe mama.
妈，你只会想着赚钱
Hivi umewahi kweli kufikiria mama, mimi naishi kweli nikikuheshimu siku zote, lakini nimekaa hapa nikisubiria leo mama umekuja unanilazimisha kufanya kitu nisichokipenda.
一点吗？
Kwa nini unataka niishi bila furaha?
妈，
Hivi kweli mama, kwa nini unataka kuharibu maisha yangu?
你给我闭！
Kaa kimya, nimekwambia.
我不会让你操控我一生，
Akamwambia mama yake, sintokuacha uiharibu wala kuivuruga furaha ya maisha yangu.
我宁愿不当。
Na kama basi imeshindikana, ni bora mimi nisiwe mwanao tena. Mama alisikia vibaya. Simama hapo nakwambia. Haya mtazamaji, mambo hayo kama ambavyo umeweza kujionea, basi tukutane katika episodi ya 31 kwa mwendelezo zaidi.